Vitu ambavyo Mungu anavichukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na tutasoma kutoka kitabu cha Proverbs chapter number 6 from verse 16. Praise God.
Amina.
Proverbs 6:16. Things that Lord hates. Proverbs 6:16. Nitasoma. These six things that the Lord hate. Seven are an abomination unto him. A proud look, a lying tongue, and hands that shed innocent blood, and heart that devise wicked imagination, feet that be swift in running to mischief, a false witness that speak lies, and that sow discord among brethren. Praise God. Tasoma kwa Kiswahili tena. Nataka kila mtu aelewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Naam, viko saba vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu ningependa mtu anifunulie kitabu cha 2 Corinthians chapter number 13 from verse 6 to 9. Nikimalizia wakati ambao nitakuwa naelekea kumalizia atanisomea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu ambavyo Mungu anavichukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambavyo Mungu hataki wewe kama kijana, Bwana Yesu asifiwe, ama wewe kama Mkristo ukuwe ukizifanya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unapofanya vitu kama hivyo, Mungu anavichukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unamchukiza Mungu ukifanya vitu ambavyo havipendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha kwanza, macho ya kiburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Macho ya kiburi inamaanisha nini? Wewe ukiona mwenzako haumchukulii kama ndugu yako, unamchukulia tu kama adui. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwangalia unamwangalia kama uchafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hayo ni macho ya kiburi ambayo hayampendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Mhm.
Kitu cha pili ni ulimi wa uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusema sema mambo ya uongo, unafanya watu wanapigana, unakosanisha watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haswa sisi wanarika, inatakana tujiepushe na vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tujiepushe katika vitu viovu, kudanganyishia wenzako. Wenzako wamefanya kitu kama hili na hajafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Mhm.
Unapofanya vitendo kama hivyo, unavyozungumza uongo kwa mwenzako, unatenda kitendo ambacho kinamchukiza Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la tatu, mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata vikundi vya vijana vimejitengeneza, vinafanya mambo yasiyostahili, wanaangamiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata usiku unapotembea wamejikusanya mahali, ukiwa na kitu chako wanakunyang'anya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanataka wachukue kitu ambacho sio chao, na ukijaribu kuzungumza wanakuangamiza.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wewe hauna hatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanatenda dhambi wanapofanya kitendo kama hicho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jambo la nne, moyo uwazao mawazo mabaya. Popote ambapo Umeketi, inatakana ukuwe unafikiria nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Je, unafikiria mambo ambayo yanaweza kuinua ama unafikiria tu mambo ya kidunia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haswa sisi vijana, wakati mwingi unapata umeketi peke yako, mambo ambayo unafikiria, unafikiria tu nani huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haufikiri jambo linaloweza kukujenga. Badala ya kufikiria jambo kama hilo, chukua Biblia, kaa chini, anza kupitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wakati huo utapata hata hayo mawazo mabaya ambayo ulikuwa unafikiria hautaja kufikiria tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hayo mawazo mabaya ulikuwa unafikiria, badala huo wakati ambao uko hauna cha kufanya, umeketi chini, unachukua Biblia, unaanza kupitia, unaanza kujifunza tu vitu zako kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Unapata unaanza kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuenenda na njia inayompendeza Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano, miguu iliyo nyepesi kukimbilia maovu. Praise God.
Amen.
Unasikia tu ati kuna vita mahali fulani, ushafika mbio. Praise God. Unaenda kufanya nini? Badala ya kwenda kuwakataza, wewe unaenda kuambia piganeni, tuone mshindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakipigana, wakiumizana, mmoja auwe mwenzake, utasema nini? Praise God.
Amen.
Utasema tu hata ukiitwa police station kuandika statement utasema mimi sikuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unasahau kwamba wewe ndio ulienda ukafanya nini? Ulikimbilia pale ukawaambia waendelee kupigana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukawaambia waendelee kufanya kitendo kisichompendeza Mungu. Praise God.
Amen.
Lakini kama wewe ni Mkristo, unapoona maovu yanatendeka mahali, unakimbia pale na unawakataza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unawakataza kwa unyenyekevu, unawafunza. Praise God.
Mhm.
Unapata wanabadilika. Jambo la sita, shahidi wa uongo asemaye uongo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unataka kutangaza tu uongo. Mbona wakati mwingine usitangaze ukweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanakujua kwa uongo. Ukipita mahali ukienda kusema kitu, hata unajua watu watakosa kukuamini siku moja. Maybe unasema kitu, jambo la ukweli, na unaenda unaongea jambo na wanaona hapana, huyu mtu amezoea uongo. Hii haiwezi kuwa anatuambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Mhm.
Kwa sababu uko na hayo mazoea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uko na mazoea ya kuongea uongo kila wakati. Wamekuzoea, wamekubandika tu muongo ndio huyo anapita. Praise God.
Amen.
Muongo ndio huyo anapita. Praise God.
Amen.
Inatakana ukae chini unafikiria mambo yanayokujenga wewe kama kijana. Unafikiria mambo yanayoweza kujenga maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Mhm.
Jambo la saba, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Bwana Yesu asifiwe.
Mhm.
Wewe unaona tu mimi huyu ni ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu ni ndugu yangu.
Ehe.
Unapata mimi natembea na yeye kwa barabara.
Mhm. Yes.
Wewe na time akiwa peke yake, unaenda unamwambia najua ndugu yako alikuwa anafanya nini.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unapata tu ati ndugu yako alikuwa ameenda pale amekaa na watu anakuongelea, amesema sijui wewe uogangi nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukishafanya hivyo wakuja wapigane, wewe utapata faida gani?
Mhm. Mhm. Hakuna.
Kuna faida unapata hapo? Wewe utakuwa unafurahia, lakini hao wameumizana. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Na ukidhani unatenda mambo yanayomfurahisha Mwenyezi Mungu, unapata kwamba badala hata hiyo muda ambao umetumia kudanganya, kupanda mbegu isiyostahili kati ya hao ndugu wawili, badala huo muda ungekuwa unatenda unafikiria mambo yanayoweza kujenga. Ndugu yangu kaa chini.
Asante.
Huo muda ungekuwa unafikiria mambo yanayoweza kujenga, lakini unapata unafikiria mambo ya kubomoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati ambao utakuja kurealize itakuwa too late. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe umeenda umeharibu ndugu kati ya ile familia. Hiyo muda ungekuwa umetumia kutengeneza mambo yako mwenyewe, Bwana Yesu asifiwe.
Mhm. Amina.
Lakini sasa umeenda kutumia muda wako vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
At the time una realize time imeenda. Praise God.
Amen.
Una realize too late. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikiwa high school, mwalimu wangu alikuwa ananiambia ati time moves slowly but passes very fast. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Muda unasonga polepole lakini unasonga kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Na huu muda ukipita hautaja rudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama saa hii ni saa 3, tusidhania ati tena kesho itakuwa Monday. Tusidhanie tutakuwa na tarehe kama ya leo 2026 zingine kama ya leo. Bwana Yesu asifiwe. The way inapita inapita ikienda hivyo kabisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tarehe ambayo tutakuwa nayo leo, mwezi kama wa leo, itakuwa mwaka ujao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa itakana wewe kama kijana unaangalia mambo yanayoweza kujenga, unakaa chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unafikiria mambo yanayoweza kujenga, sio kufikiria mambo ya kuharibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio kufikiria mambo yasiyoweza kujenga kimaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unakaa chini, unatafakari maisha yako, unatafakari pale ambapo umetoka. Praise God. Unaangalia familia yenu, unapata wazazi wamekupeleka shule, badala ushughulike na masomo, wewe unashughulika na kelele darasani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kelele haiwezi kusaidia na chochote darasani. Praise God. Kelele haiwezi kusaidia na chochote darasani. Shughulika na mambo yanayoweza kujenga. Wakati mwalimu hayuko darasani, unapata unapiga kelele, unafurahia tu mwalimu leo hakuji. Praise God. Inatakana ukasirike, mbona mwalimu hajakuja? Angekuwa angenifunza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Angenifunza kitu ambacho sijui. Praise God.
Amina.
Si kwamba unafukuzwa karo unafurahia umekaa nyumbani. Ukishakaa nyumbani, chenye wenzako wamesoma shuleni utapata.
Hapana.
Inatakana unanyenyekea. Kama ni karo imefanya ukakaa nyumbani, unaanza kujiangalia, unaanza kuomba, ambia tu, unaomba tu Mungu. Unamwambia fungulia mzazi wangu njia za pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungua njia ya kazi ili nipate kurudi shule. Sio kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi wanatamani fursa ya kuwa shuleni hawawezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna wengi wanatamani fursa kama yako. Kuna wengi wanatamani ukuwe na wazazi kama wako, lakini hawafanyi nini? Hawawezi. Lakini wewe ukiwa kwenyu unajiona maringo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo kama haya hayamfurahishi Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Itakana ufanye vitendo vinavyomfurahisha Mwenyezi Mungu. Praise God.
Amen.
Nikimalizia, ningependa tu, nilikuwa nimesema mtu anifungulie kitabu cha 2 Corinthians 13:6-9.
2 Corinthians 13, 6 to 9.
Yes, 2 Corinthians 13:6-9.
I'm reading the book of 2 Corinthians chapter 13, verse 6 to 9. The Bible says in English, "And I trust that you will discover that we have not failed the test." 7. Now we pray to God that you will not do anything wrong. Not so that the people will see that we have stood the test, but so that you will do what is right, even though we may seem to have failed. 8. For we cannot do anything against the truth, but only for the truth. 9. We are glad whenever we are weak, but you are strong. And our prayer is that you may be fully restored.
Amen. Kwa Kiswahili nitasoma kwa haraka. Lakini natumaini kama mtajua ya kuwa sisi hatukukataliwa, nasi twamuomba Mungu msifanye lolote lililo baya, si Kwamba sisi tuonekane tumekubaliwa, lakini ninyi mfanye lile lililo jema, tujapokuwa sisi tu kama waliokataliwa. Maana hatuwezi kutenda neno lolote kinyume cha kweli, bali kwa ajili ya kweli. Maana twafurahi iwapo sisi tu dhaifu, nanyi mmekuwa hodari. Tena twaomba hili nalo kutimilika kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Biblia inatuambia inatakana mjue kwamba sisi hatukukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kazi ya wachungaji ni kuturekebisha, kutufunza na sisi tufate njia ambazo wanasema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ambao mwalimu ama mchungaji ama apostoli anakuja kukufunza, anakuambia jambo na wewe haufuati. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anakuwa amemaliza pati yake. Sasa ni wewe kumaliza pati yako. Kama amekufunza usienende na njia hii, ni njia mbaya, ni wewe kutoka kwa hiyo njia. Ni wewe uende uketi chini, utafakari mwenyewe, uangalie kweli hii njia nikiwa nafuata sitaenda vizuri. Praise God. Na unarudi kwa njia inayostahili. Praise God.
Amina.
Ni wewe mwenyewe kutafakari juu hao kazi yao ni kutufundisha, na sisi wenyewe tuanze kufuata mafunzo yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi wenyewe tutende kulingana na mafunzo yao. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu kama pastor akinifunza mimi, anifunze kuhubiri Injili, aone wakati mwingine nakuja na hubiri Injili, unajua atafurahia sana. Praise God.
Amen.
Pia atakuwa siku moja anakaa na anasema ule kijana mimi ndio nilimfunza Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unaonaje akuwa anakufunza Injili, anataka ujue Injili, ujue kucheza hii keyboard, alafu anakupata huko nje ati unakimbizwa wewe ni mwizi. Hiyo itakuwa aibu inakaaje?
Ni hatari. Jambazi hatari sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inatakana tutende mambo yanayomfurahisha Mwenyezi Mungu.
Amen.
Tuenende na njia za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo sitaenda kwa mengi. Ningependa tu Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbarikiwe sana. Asanteni.